Naam, asante na karibu sana kuendelea kuiangalia Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza uka like, uka subscribe na kushare Baraka1 TV. Matangazo yetu unayapata kutoka jijini na tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Na leo nataka nikuletee habari hizi za mgombea katika kiti cha ubunge wa taifa. Huyu ni mwanamama, amekuwa akipambana sana katika misingi ya haki sawa. Amekuwa akiwapigania sana kina mama, amekuwa akiwapigania sana vijana, wasichana na wavulana vile vile. Kwa nini pia hapa tusiwataje na wazee? Katika kampeni zake mara nyingi alikuwa akiwafundisha watu vitu mbalimbali. Katika kukutana kwake na jamii na raia alikuwa akiwafundisha watu vitu mbalimbali. Moja, jinsi ya kujitegemea katika maisha. Mbili, jinsi ya kuitumikia na kuipenda nchi. Na tatu, jinsi mwanamke anavyoweza kusimama na kujihami mbele ya umati wa watu na kuonyesha kile ambacho iko nacho kama uwezo wake wa ndani. Na pia ni mtetezi wa haki za kina mama, watoto, walemavu, wajane na wazee. Hii ni very potential na imekuwa ikimpa nafasi kubwa, imekuwa pia ikimfanya yeye kuonekana kuwa mwanamke wa shoka. Gisèle Bichingini Bobilya ni mwanamama mwanasiasa ambaye mwaka huu ameonekana kuwa vizuri sana katika siasa, na uchaguzi huu umemfanya pia kung'ara zaidi na zaidi, na mpaka sasa hivi huwezi ukazunguka ndani ya jiji la Uvira ukawatafuta wagombea watano wanawake ambao walifanya vizuri ukakosa kumpata yeye akiwa ndani. Sasa tulizungumza naye na tulihitaji kujua maoni yake kulingana na hali ya uchaguzi jinsi ilivyokuwa inaenda. Uchaguzi kwa upande wa Nouvel Elan ambacho ni chama chake, na uchaguzi kwa upande wake yeye mwenyewe akiwa kama mgombea, hana utofauti gani? Nini ambacho anaona akikwenda sawa na nini ambacho angetamani labda kiweze kubadilishwa kutoka kwa upande wa CENI? Tulipiga naye story ndefu na hebu tumsikilize kwanza kwa mtazamo wake ambayo yeye yuko nao, na baada ya hapo pia tutasikiliza ni nini sasa plani ambayo iko nayo na ambacho pia chama chake cha Nouvel Elan wana plani gani kwa ajili ya uchaguzi huu. Je, watakubali matokeo? Je, kuna procedure ambazo watazifuata baada ya kutangazwa kwa matokeo? Na tutarajie nini kutoka kwake katika siasa ambazo ziko zinaendelea, kwa sababu uchaguzi umekwisha, lakini maisha bado yanaendelea na siasa bado inaendelea. Hebu tumsikilize Bobilya Bichingini Gisèle. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV.
Par rapport à une élection, kulikuwa ma irrégularité ya mingi, nitaessayer kuénumérer les plus majeures. Tuliconstater kuma centre kulikuwa faible taux de participation ya baélecteur. Baélecteur ya mingi abakukuwaka affiché kuma bureau de vote alors que balikuwaka enrôlé pale, bengine balijienrôlaka mbali par rapport à mamengine zabo. Wakati ya vote bakashindwa kwenda jiprésenter kule ili wapate kuvoter, bakabakia manyumbani. Irrégularité ya pili, tuliremarquer kama CENI ilishindwa, donc ilishindwa kusurveiller makits électoraux zabo, kwa sababu makits za mingi ilikuwa mu mikono ya bacandidats bamoya. Bacandidats bamoya bakaanza voter kuma nyumba zabo. Hapa CENI ilishindwa kuwa na contrôle yenye iko poussé juu ya kusurveiller cheminement ya mamachine mpaka ku destination, ikaleta mpaka désordre. Par exemple, kuma centre moya c'était prévu soit machine sita, kunaonekana tu tatu, zingine tatu zilienda wapi? Na zimwa mamachine kuharibika ta yenye vote ilianza na retard. Tulisha participer kwa échéance électorale, tunachunga résultat zikuwe proclamé na CENI. Kama résultat itakuwa ya mzuri, Par rapport na attente yetu, par rapport ya kazi tulifanya mu campagne na par rapport ya gisi tulikuwa élu na selon rapport batapana plutôt, on va accepter les résultats. Na kama ikukuwa mzuri selon rapport yenye batémoin balitupatia na réalité ya seuil électoral, kama Nouvel Élan itaeneza seuil, nous allons suivre d'autres procédures judiciaires.